Michuano ya Dar Youth Cup kwa mwaka 2021 imeendelea baada ya mwaka 2020 kushindwa kufanyika kwa sababu ya Corona. Safari imeendelea na kuendelea kutoa nafasi kwa vijana. Tumepata nafasi ya kuongea na mwandaaji wa michuano hiyo Fina Mango, na ana haya ya kuzungumza kuhusiana na mafanikio na changamoto za michuano hiyo kwa mwaka 2021.
Mwaka huu kwanza tuna uzoefu wa kuendesha mashindano ya watoto katika nchi yetu. Lakini la pili jipya ni tuna category mpya ya wasichana, watoto wa kike ambayo hatukuwa nayo mwaka jana. Kingine labda cha ziada ni tumepata wadhamini wapya ambao wamesababisha kuweza kuandaa sisi kuandaa mwaka huu, ukizingatia huu mwaka umekuwa kidogo mgumu kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa hivi wadhamini wengi walitaka kutusaidia lakini ikashindikana kutokana na hali ya mwaka kutokuwa mzuri kiuchumi kwa kampuni nyingi. Changamoto kubwa ni umri. Yaani akademi zetu huku mtaani nyingi sana nafasi za watoto chini ya umri wa miaka 13 hawawapi watoto wenyewe. Yaani kuna kuongopa sana. Sasa unapata tabu kuchagua timu, unapata tabu kualika kwa sababu unajua huyu ni muongo wa miaka, unamwacha. Sasa unabakiza nani? So it's, yani ni ngumu kweli. If only akademi zetu zote kuanzia za Uswahilini, hasa za Uswahilini kwetu huko, zingekuwa zinatoa nafasi kwa watoto wa umri wao, then it would be so easy. Unamwalika yoyote tu, unajua huna wasiwasi kwa sababu watoto wanakuwa sahihi. So kwa mfano category ya under 9 imeishia kuwa na timu 6 kwa sababu ya kukosa timu ambayo ilikuwa ina umri sahihi, na mashule mengi yameacha kufanya activities kutokana na corona. So kwa mfano kwa sasa hivi kwa mara hii ya pili tumeomba ID mbili. Mwaka jana tuliomba ID moja tu, cheti cha kuzaliwa bila kujua kwamba vyeti kumbe vinatengenezwa vinafojiwa. Sasa hivi tukaomba IDs mbili na tulianza mapema kidogo huo mchakato. Imesaidia kidogo kwa timu zote kuhangaika kupata hizo IDs, kutupatia passport copies. Kwa hiyo kiukweli labda timu moja au mbili tu zinaweza zikawa zina kasoro, lakini timu nyingi sana tulizozipata mwaka huu I can say zimekuwa almost perfect. Kiukweli napenda sana kutoa shukrani kwa Bwana Sukari. Wameona value ya kutoa support kwetu ili watoto wa umri huu tunaocheza nao under 13 waweze kupata nafasi ya kucheza mpira vizuri namna hii na kupata siku ya kuenjoy na kujuana na kuonyesha talent zao. Asas, napenda sana pia kuwashukuru, wamekuwa wepesi na tumekuwa nao kuanzia walipokubali kuwa na sisi, wametupa mawazo mbalimbali. So tunawashukuru sana, lakini bila kusahau Toyota ambao this is the second time tuko nao. Mwaka wa kwanza 2019 walitusaidia na mwaka huu walitusaidia bila kusita, so we thank them so much. Clouds FM, Clouds Media actually, safari hii wametupa nafasi ya kupromote shughuli yetu na kutupa nafasi tuweze kuelezea exactly shughuli yetu inahusiana na nini. But tuna Golden Wheels Limited, wao wametuchangia vile vile, hasa upande wa wachezaji, kits ama jezi. So tunawashukuru sana kwa hilo.